Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Jeshi la polisi nchini Tanzania linawashikilia watuhumiwa 16 kwa kosa la kujihusisha na vitendo vinavyoashiria ugaidi, ikiwa ni pamoja na umwagiaji watu tindikali katika maeneo mbalimbali nchini. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, msemaji wa jeshi hilo Advera John Bulimba amesema watuhumiwa hao wote ni wa Tanzania kutoka maeneo mbalimbali nchini, ikiwa ni pamoja na Zanzibar. Advera Bulimba amesema watuhumiwa hao pia wamekuwa wakijihusisha na uandaaji wa vijana kuwawezesha katika nyanja mbalimbali kufanya vitendo vya uhalifu wa kitaifa na kimataifa.
Tayari tunawashikilia watuhumiwa 16 kwa kosa la kujihusisha na vitendo vinavyoashiria ugaidi, ikiwa ni pamoja na umwagiaji wa watu tindikali katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Watuhumiwa hao pia wamekuwa wakijihusisha na uandaaji wa vijana kutoka katika maeneo mbalimbali na kuwawezesha ili waweze, yani wanawawezesha katika nyanja mbalimbali ili waweze kufanya vitendo vya uhalifu wa kitaifa na kimataifa. Kufuatia kukamatwa kwa watuhumiwa hao, jeshi la polisi litawafikisha mahakamani hivi punde ili kujibu mashtaka yanayowakabili.
Tuendelee na Kurasa. Mkuu wa kamandi ya jeshi la anga nchini Tanzania, Meja Jenerali Joseph Kapwani, amewataka vijana nchini Tanzania kujiunga na jeshi la wananchi kwa lengo la kutumikia taifa kwa moyo na sio kwa sababu ya ukosefu wa ajira. Meja Kapwani amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akiongea na vyombo vya habari kuhusu maadhimisho ya miaka 32 ya kamandi ya jeshi la anga, maadhimisho yatakayofanyika jijini Mwanza kuanzia Julai 23 mwaka huu, na kuwapa fursa wananchi kuona kazi mbalimbali zinazofanywa na kamandi hiyo.
Jeshi la Wananchi ni pale ambapo wajibu hasa ni kulinda nchi. Swala la kuangalia ajira linawezekana likawa tatizo. Sasa na vijana wengi kwa sasa hivi wana mtazamo huo. Tunashukuru serikali kurudisha masuala ya Jeshi la Kujenga Taifa, ambapo mara nyingi tunapenda tupate vijana ambao wamepitia eneo hilo kwa kujua uzalendo wao, kwa kujua uwezo wao na kwa kujua wana uchungu gani na taifa hili. Kwa hiyo changamoto hiyo ipo, lakini kama nilivyokuambia tunajaribu kuelimisha madhumuni ya na mtu ambaye ana nia hasa kujiunga na jeshi lazima awe na mtazamo huo. Asiingie jeshini kwa kutafuta ajira, kazi itamshinda.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Waziri wa fedha nchini Tanzania Mheshimiwa Saada Mkuya Salum amewataka viongozi wa manispaa mbalimbali jijini Dar es Salaam kuhakikisha kuwa wanakusanya kodi bila hila ili kujitegemeza kwa mambo ambayo yanaweza kufanywa na manispaa bila serikali kuu. Mheshimiwa Mkuya ametoa rai hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati akiongea na viongozi wa manispaa ya Kinondoni katika ziara aliyoifanya leo katika wilaya za Ilala, Kinondoni na Temeke jijini Dar es Salaam kuangalia namna manispaa zinavyojipanga kukusanya kodi.
Kubwa sisi tulikuwa tunataka kujua mnafanyaje, lakini tunapongeza jitihada. All in all, maana yake kwamba hata kile kilichokuwa kikikusanywa na TRA sio hichi ambacho nyinyi mnakipata, kwamba kuna juhudi zinaendelea sana sana mstahiki Meya, na sisi kama hazina tuko tayari kusaidiana na nyinyi kuona kwamba tunaweza kuimprove hii hali, kwa sababu the more you collect, mnaweza mka retain, mnaweza mkafanya shughuli za maendeleo, na kwenye serikali kuu bila shaka tegemeo lenu litakuwa ni kidogo tu, pengine litakuwa ni masuala ya kisera zaidi kuliko ile physical. Kwa hivyo tuko pamoja, tutafanya mikakati pamoja na you have our support, tutaendelea kusaidiana.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.